Hapa nchini bado juhudi za kutoa elimu zinaendelea, ambapo mtaalamu wa udhibiti wa magonjwa ya mlipuko kutoka Wizara ya Afya Dr. Vida Mbaga anasema virusi vya corona vinaanza kuambukiza kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mwingine kabla hata dalili zake hazijaonekana. Dr. Mbaga kwenye mazungumzo na Upendo Michael amebainisha kwamba mgonjwa mwenye virusi vya corona anaweza kubainika baada ya siku 14 pekee iwapo ana maambukizo hayo.
Hatua mbalimbali zinaendelea hasa katika kuelimisha, lakini pia nitumie nafasi hii pia kuendelea kuwakumbusha jamii kuhusu kujizuia na ugonjwa huu na pia kuzuia wengine. Kujizuia binafsi ni pia pamoja na kutokukaa karibu na mtu ambaye unahisi ametoka sehemu ambazo zina ugonjwa kama China na ambaye anaonyesha, hasa ambaye anaonyesha dalili.
Nchi ya China ambako ndo ugonjwa umeanzia, wana ile kujizuia kwa kutumia maski. Kwa hapa Tanzania ni njia gani mbadala ambazo zinaweza zikatumika na zikaepusha athari ambazo zinaweza kujitokeza?
Kama mtu ana mafua, ni vizuri akikohoa au kupiga chafya aweze kuzuia yale majimaji, makamasi au makohozi ambayo yanamtoka, aweze kuyazuia kwa kitambaa safi hasa au pia kwa kitambaa laini, karatasi laini, lakini pia utupaji wake huo pia unaweza kama haukuwa wa makini unaweza ukasambaza. Kama ile karatasi itasambazwa ovyo bila kuwekwa kwenye sehemu ambayo inateketezwa, inaweza ikawa ni chanzo cha kusambaza. Kama imetokea ghafla na ambavyo huwezi kuzuia chafya, mtu unatakiwa utumie kiwiko cha mkono kama umevaa nguo ndefu, au kama imekuja ghafla pia huwezi, unaweza ukatumia ukakoholea au kupigia chafya ndani ya nguo yako.
Unaweza ukachukua siku ngapi mpaka mgonjwa afahamike kwamba huyu tayari ameathirika na ugonjwa wa corona?
Kuna wengine wanaweza kawa na virusi lakini bado hawajaanza kuonyesha dalili, kwa sababu tunaambiwa pia kwamba mtu anaweza kukaa kwa muda wa siku mpaka 14, 10 mpaka 14 bila kuonyesha dalili. Kwa hiyo hasa wale watu ambao wamesafiri pia ni vizuri tukachukua tahadhari na pia kuzuia kuwaambukiza wengine. Mtu anaweza kuambukiza kabla hata yeye mwenyewe hajaanza kupata dalili, siku moja au mbili kabla yeye hajaanza kupata dalili. Na hiki kipindi ni kipindi hatari sana, hiki ambacho mtu anaambukiza bila yeye kupata dalili, kwa sababu ni vigumu kujulikana kwamba huyu sasa ana virusi na tuweze aidha aweze kutengwa au aweze kupata matibabu kwa sababu hajaonyesha dalili.
Lakini pia kuna tetesi ya kwamba ugonjwa huu unasababishwa na wanyama, mfano kama popo, na tunafahamu Tanzania pia ni moja kati ya nchi ambayo ina wanyama aina ya popo. Unadhani popo hawa wanaweza wakaleta athari kama ilivyo katika nchi nyingine?
Ugonjwa ulivyoanza kule China unasemekana kwamba ulianza kwa wanyama, ndio, lakini bado wataalamu wanaendelea kutafuta chanzo. Inawezekana kukawa kuna uwezekano wa popo kusababisha, lakini kwa nchi yetu, kwa jamii ya hapa, sio watu wengi wana tabia ya kula popo. Njia tunategemea kuwa ikiwa bahati mbaya ugonjwa utaingia hapa nchini, sisi tunategemea kwamba utaletwa na mwingiliano wa watu, kwa sababu sasa hivi kirusi kimeshakuwa na uwezo wa kusambaa kutoka binadamu mmoja kwenda mwingine. Lakini mtu asije akajichukulia kwamba kwa vile hali popo basi mimi sina uwezekano wa kupata.
Dokta, tungependa kufahamu huu ugonjwa unaweza ukawa na chanjo?
Kirusi hiki ni kipya, hatujakijua. Wataalamu hawajakijua. Kutengeneza chanjo ni lazima uwe unakijua kirusi, alafu ndio utengeneze chanjo yake.